Karibu Tuzo Online.
Hii leo tumeamua kwa dhati kabisa kufanya mkutano wetu wa waandishi wa habari hapa katika tawi la Wekundu wa Feri hapa sokoni Feri, ikiwa ni maalum kabisa na ikiwa ni kwa mara ya kwanza tunafanya hivyo. Lengo letu ni kufikisha ujumbe tunaokusudia ya kwamba mechi hii ni maalum kwa ajili ya mashabiki. Mara nyingi ama mara zote tumekuwa tukifanya mikutano na waandishi wa habari katika ukumbi za hoteli ama wakati mwingine ofisini, lakini safari hii tukasema twendeni kwenye soko la Feri, twende tukafanye mkutano na waandishi wa habari ili wanasimba watambue dhamira yetu ya kwamba tunawahitaji sana katika mchezo wa Ijumaa dhidi ya Al Ahly, robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Haya, tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze uwanja Taifa, tukaujaze uwanja Taifa, haya tukaujaze uwanja Taifa. Kima cha chini 5,000 akosaje? Kima cha chini 5,000 haya tukaujaze uwanja Taifa, haya tukaujaze uwanja Taifa. Kima cha chini 5,000 mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Wakati Ahmed anaendelea, sogea kwenye wanapouza jezi hapa, unapata tiketi yako shilingi 5,000 tu, hata kama huna kadi ya N-kadi, basi watu wa N-kadi wako hapa, watakusajilia kadi yako kwa ajili ya kwenda kumnyonyoa Ahly. Endelea Ahmed.
Ndugu zangu wana Simba, kikosi chetu kimeondoka jana jioni kuelekea visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya siku 8 ya kujiandaa na mechi hii dhidi ya Al Ahly. Dhumuni la kwenda Zanzibar kwenye kambi hiyo ni mapendekezo ya Mwalimu Benchikha ya kuhitaji utulivu wa hali ya juu, lakini vile vile anahitaji kufanya mazoezi mara mbili kwa siku, kwa maana ya asubuhi na usiku, ili kutengeneza timu ambayo itakwenda kutoa ushindani kwa Al Ahly, na sio tu ushindani wa kusumbua mahakama, ni ushindani wa kumng'oa Al Ahly. Ndio maana mwalimu akahitaji utulivu wa kiwango cha Zanzibar, na timu imesafiri kwenda Zanzibar na jana wameshaanza program ya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi hiyo. Lakini mwalimu alihitaji kufanya mazoezi mida ya usiku, muda ambao mechi yetu na Al Ahly utachezwa, ili wachezaji kuzoea kabisa mazingira ya usiku na hatimaye twende tukafanya vizuri katika mchezo huo. Kwa hiyo kikosi kiko Zanzibar, kitakuwa huko mpaka wiki ijayo ambapo kitarejea kwa ajili ya mchezo huo. Mechi yetu na Al Ahly itakuwa ni tarehe 29 siku ya Ijumaa saa 3 kamili usiku. Kumekuwa na mawazo tofauti juu ya muda, wengi wakitamani mechi ingepigwa mchana wa saa 10 ili tumkamue vizuri Al Ahly, lakini mechi hizi zinapangwa na watu wengi kwa maslahi ya wengi, ikiwemo watu wenye haki za matangazo, lakini vile CAF wenyewe wanaangalia ustawi wa timu zote mbili. Na tukumbuke ya kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mwezi wa Kwaresma. Kwa hiyo maslahi mapana ya imani za watu wote yamezingatiwa, na ndio maana mechi ikapangwa muda wa saa 3 na mechi zote zimepangiwa muda huo ili kila timu na mashabiki wawe katika nafasi nzuri ya kuangalia ama kutazama mechi hizo.
We hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, hata kama iko hivyo, hata kama na kwanza hali tutaacha salama, nasema hali nasema hali we hata kama iko hivyo, hata kama nakwambia hali.
Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa ukubwa tuliokuwa nao Simba hivi sasa, hatuna wasiwasi na muda wowote wa mechi ambao tutapangiwa ama muda wowote wa mechi ambao tutauchagua. Sisi tuko tayari kucheza muda wowote na kupata matokeo katika muda wowote, hata kama mechi ingekuwa saa 9 usiku. Kwa maandalizi tunayofanya, mnyama Simba Sports Club anakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, kwa wale ambao walikuwa na mashaka mashaka na muda, mkulima achagui jembe, na kwa ukubwa wetu Simba Sports Club lazima tuwe tayari kupigana na kupambana katika mazingira yeyote yale. Na kwa mantiki hiyo mechi yetu itakuwa ni saa 3 kamili usiku, na saa 3 kamili usiku huo huo tunakwenda kumfanya vibaya Al Ahly. Lakini niwakumbushe tu wanasimba ya kwamba hii sio mara ya kwanza kucheza mechi usiku. Tulicheza mechi dhidi ya US Gendarmerie, ilikuwa saa 4 usiku na tukamfunga bao 4 pale Benjamin Mkapa. Kwa sisi hatuna mashaka na muda hata kidogo. Muda wowote, wakati wowote tutakaopangiwa mechi yetu, sisi tuko tayari kucheza muda huo, na kwa maandalizi tunayoyafanya, insha Allah tunakwenda kupata matokeo.
We hatununui sie hatubebwi. Haya hatununui sie hatubebwi. We na ushamba wenu bandikeni mabango ndo ushamba wenu. Ushamba wenu bandikeni mabango ushamba wenu. Haya tununui sie hatubebwi. Haya tununui sie hatubebwi. Ushamba wenu bandikeni mabango ushamba wenu. Mcheza kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Nasema hivi, wakati anaendelea AHMED ALLY, njoo nunue tiketi yako kwa ajili ya kwenda kumnyonyoa Ahly. Tiketi ziko hapa shilingi 5,000 tu. Sogea kwenye jezi hapa, dada na tiketi hapa zinauzika. Jezi zipo 15,000 kwako.